Mercy Masika naye anatokea Nairobi, Kenya, moja kati ya waimbaji ambao wako vizuri sana katika muziki wa Injili, kwa maana ya kwamba Tanzania wengi wamekuwa wakijifunza vingi kutoka kwake kutokana na kile ambacho anakifanya. Amekuwa kimya kwa muda mrefu na amekuwa akimwomba Mungu kwa muda mrefu ya kwamba siku moja aweze kufanya live recording na watu waweze kwenda kuhudumiwa kwa namna ya kipekee. Lakini haya pia yamekuwa ni maombi ya watu wengi kushuhudia Mercy Masika akifanya live recording. Sasa habari njema tu ni kwamba mwezi wa 5 tukio litakuwa linafanyika pale nchini Kenya, live recording. Mambo yatakuwaje na kila kitu, huyu hapa Mercy Masika.
Hello, hello Boniface. Namshukuru Mungu finally nafanya live recording. Nimekuwa unajua vile unanyamazia kitu ndani ya moyo, unakiombea. Nashukuru Mungu finally tunaifanya. Mtarajie nini? I think tutafanya sana both. I think ninakuwa bado niko traditional na kuna pia style zingine za kisasa hivi. So nashukuru Mungu. Pia kuna watu ambao wana collaborate nao kidogo kidogo, mtawaona. Kuna wengine wa Tanzania, lakini wengi ni wa Kenya ambao wanazidi kujulikana huku Kenya kwa sababu kuna talenti nyingi pia ambazo hamjazijua bado. So mtapata kujua watu ambao napenda muziki wao. Tutaimba pia kwa lugha ya Kenya ambayo inaitwa Sheng. Hiyo inachekesha sana nyinyi Waswahili wa Tanzania. Kwa hivyo niko excited sana. Support yoyote ile nitashukuru sana sana kazi yenyewe ikitoka. Hata kama mnaweza kuja Nairobi, Kenya for the concert, why not? You know? Asante sana.
Aisee, kwenye hii live recording ya kwake Mercy Masika Muguro, inabidi Watanzania wengi tuelekee kule nchini Kenya, twende tukamwabudu Mungu pamoja naye mwezi Mei. Chachandu chambi chambi zote utazipata hapa hapa ndani ya Church Breakfast. Nitakupa kinaga ubaga. Twenzetu Kenya bwana, kwenye live recording ya Mercy Masika.